Gusa bana.
Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka upande wa Mlima Kenya. Nilikwambia kwamba haitakuwa rahisi kwake William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ambao walipiga kura ili Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwa ofisi, watakuwa hawawezi hata kukanyanga upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, nataka nikuchezee baadhi ya videos ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kutoka upande wa Mlima Kenya, na nikukumbushe kwamba Malema TV jana alituambia kwamba Kenyans will be interested of what will happen next week. Huyu ni mmoja kati ya bloggers ambao wako karibu sana na Rigathi Gachagua, lakini pia Wambugu Ngunjiri ambaye ndio advisor wa Rigathi Gachagua pia akatuambia Kenya kwamba Wakenya wataweza kuwa interested na jambo ambalo litaendelea kuanzia hii wiki ambayo imeanza siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, nataka nikuchezea hizo videos, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hizo videos na kuomba kidogo tu utazame. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jacqueline. Jacqueline yuko na shida ya kansa ya matiti, na kama unakumbuka vizuri last month tulimsaidia Jane ambaye pia alikuwa na shida ya kansa ya matiti. Kwa sasa yuko vizuri kabisa, yuko nyumbani na amefurahia tena zaidi baada ya timu Jtany Daily Politics kuweza kumsaidia kutoka hospitalini. So naomba watazamaji wa Jtany Daily Politics mwezi wa 11 tuweze kumsaidia Jacqueline ambaye pia anahitaji zaidi ya 150,000 ili kuweza kuclear bili ya hospitali. Ukimwangalia nadhani kwamba hizo picha hauwezi nikakuwekea pale kwa sababu ya YouTube hawawezi wakakubali picha kama hizo kuweza kuoneshana, lakini bila shaka naamini kwamba tumesaidiana kufanya mambo mengi, tumesaidia watu wengi na sio vibaya. Nimeona kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. At least kila mwezi tukifanya tu hiyo challenge ya 100 100 kusaidia mtu mmoja kila mwezi tu, bila shaka itakuwa ni vizuri tena zaidi, kwa sababu for the last 6 months tumesaidia watu kama watatu wanne, na naamini kwamba tunafanya vizuri sana kama team Jtany Daily Politics, sana sana watu wetu ambao wako upande wa Qatar, ambao wako upande wa US, wamekuwa wakionyesha support kubwa sana kwa kuweza kusaidia ndugu zetu wa Kenya ambao wanahitaji msaada hapa nchini Kenya. Nilikwambia kwamba kama kuna jambo ambalo unafaa kulifanya ukiwa hapa duniani ni kuweza kumsaidia mtu ambaye hajiwezi, kwa sababu kesho itakuwa ni mtu mwingine. Leo inaweza kuwa ni Jacqueline, kesho itakuwa ni wewe, kesho kutwa itakuwa ni mimi. Kwa hivyo tunahitajiana kila wakati. Ukumbuka vizuri Jane ambaye tulimsaidia last month alikuwa mmoja kati ya watu ambao walichangia kumsaidia Joshua. Kumbuka vizuri Joshua ambaye tulimsaidia kwenda shule pamoja na kuweza kuwajengea nyumba. Jane ni mmoja kati ya watu ambao walimsaidia na amekuwa akisaidia tukifanya challenge, na sasa hivi wakati alipata matatizo pia na sisi tukaweza kumsaidia. Kwa hivyo niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakijitokeza tukifanya hii challenge na kuweza kuchangia kwa chochote kile tu. Kuna yule ambaye hana pesa mingi anatuma shilingi 100, kuna yule anatuma 1000, kuna wale anatuma 10,000 kulingana na uwezo wako, na niko na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Asante. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuwaongezea tena zaidi. So mtazamaji wangu, tukiendelea mbele, nimekuambia kwamba viongozi ambao walipiga kura Rigathi Gachagua haende nyumbani kutoka upande wa Mlima Kenya watakuwa na kibarua kigumu sana upande wa Mlima Kenya. Umeona picha zake William Samoei Ruto zimeweza kuchomwa. Watu wanasema kwamba hawataki tena, hawako interested na kumuona tena William Samoei Ruto upande wa Mlima Kenya. As we speak, mtazamaji wangu, sidhani kama going forward William Samoei Ruto hatawahi pata nafasi ya kukanyanga upande wa Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya bila shaka wamemwona William Samoei Ruto sasa yeye ndio mbaya. Unajua wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia kwamba William Ruto ni mbaya, hawakuelewa. Walisema pengine Uhuru Kenyatta ni msaliti, amemsaliti ndugu yake William Ruto, pengine Uhuru Kenyatta alikuwa anawalazimishia Raila Odinga. Lakini sasa wamejionea wao wenyewe kwa macho yao kwamba William Samoei Ruto ndio mbaya, kwa sababu huwezi kukosana na Uhuru Kenyatta na kukosana na Rigathi Gachagua halafu isemekane bado wewe ndio mzuri. Haiwezekani. Huwezi kukosana na watu 10 alafu usemekane bado wewe ndio uko sawa.
So watu wa Mlima Kenya sasa hivi wamesha msoma na kumwelewa William Samoei Ruto kwamba yeye ndio yuko na matatizo na wala sio Uhuru Kenyatta na wala sio Rigathi Gachagua. Na ndio maana sasa hivi hawana haja tena na yeye upande wa Mlima Kenya, kwa sababu jambo la kwanza William Ruto aliwapromise watu wa Mlima Kenya mambo mengi sana. Sidhani kama kuna mahali ambapo William Ruto alienda sana, alikuwa na trips nyingi sana ama ziara sana wakati wa uchaguzi mkuu wa 2022 kuliko Mlima Kenya. Mlima Kenya ndio alikuwa anaenda sana, karibu kila wiki lazima angefika upande wa Mlima Kenya, na kila akifika Mlima Kenya lazima angewapea promise. Na hata alipochaguliwa akaenda ziara yake ya siku 5, nadhani mara ya kwanza alienda ziara ya siku 5, lakini pia akaenda ziara ya siku 3 upande wa Mlima Kenya. Na hizo zote siku ambazo alikuwa anaenda huko alikuwa anawapea promise, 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 promise. Hizo promise wamengojea mpaka leo hii. Ameona kwamba hataweza kutimiza hizo promise, na ndio maana sasa hivi ako na karibu miezi ngapi hajakanyanga upande wa Mlima Kenya. Last time ni ile siku ambayo alikuwa kanisani huko, hata Gachagua hakuwa ameweza kuondolewa kwa ofisi. Nadhani kwamba tulikuwa tunazungumzia mambo ya finance bill, akaweza kuingia kanisani. Hiyo wakati Gen Z walikuwa wamesema kwamba hawataruhusu kiongozi aongee mambo ya siasa kanisani. Akaingia kanisani akajifungia, lakini watu ambao walikuwa pale nje wakawa wanasema Ruto must go. In fact, wakati shughuli ya kanisa iliisha, kila mtu alikimbilia maisha yake kwa sababu watu walikuwa pale nje wakiwa na hasira zaidi. So kutoka hiyo siku William Ruto hajawahi kukanyanga tena upande wa Mlima Kenya. Na ndio maana watu ambao wanamuadvise wamemuadvise kwamba Mlima Kenya iko done na wewe sasa, hawahitaji chochote tena kutoka kwako kwa sababu wamesha kusoma kwamba wewe ni mtu ambaye unawaahidi vitu ambazo huwezi kutimiza. Na ndio maana Ruto sasa amehamia upande wa Nyanza region ili akifanikiwa kumuingiza Raila Odinga kwa Africa Union Chairmanship atakuwa amebakia na option moja tu ya kumuomba Raila Odinga amsaidie 2027, angalau kama anaweza akapata kura za Nyanza region pamoja na Rift Valley, pamoja na Western Kenya, ili aweze kureplace wale watu ambao atawakosa kutoka upande wa Mlima Kenya, jambo ambalo nimekuwa nikikwambia hapa kwamba halitakuwa rahisi vile anafikiria, kwa sababu watu wengi kutoka upande wa Nyanza region hawatakubali, mtazamaji wangu, hawatakubali kumpigia kura William Samoei Ruto, ukizingatia kwamba watu wengi kutoka Nyanza region si kwamba wanampenda William Ruto eti kwa sababu Raila Odinga amesema kwamba yuko ndani ya serikali, eti sasa watu wa Nyanza region na Western Kenya wameanza kumpenda William Ruto. Hapana, ni ile unasikia mtu ameingiza mguu mmoja ndani na mmoja yuko nje, so anything can happen. Jana Caleb Amisi alituambia kwamba wanaanza kujipanga vile wanaweza kumtoa William Ruto kwa sababu Raila Odinga aliwaambia waanze na Gachagua alafu wakuje kwa William Ruto. So mtazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya na watu wa Nyanza region, William Ruto hatarajie kwamba 2027 wanaweza wakamsaidia. So ni obvious kwamba William Samoei Ruto hatakuwa rais wa kwanza Kenya kuweza kuwa rais kwa awamu moja tu na haende nyumbani, jambo ambalo kama hangepeana more promises haingeweza kutokea, lakini kwa sababu amepeana promises nyingi, Wakenya wameweza kushoka na yeye. In fact hata kama hii miaka 3, kwa sababu hatujui atafanya nini hii miaka 3, hata afanye nini, Wakenya hawawezi wakasahau kwamba mambo ambayo amewafanyia between 2022 na 2024. Hata aseme kwamba by next year aanze kurekebisha mambo, aanze kupunguza bei ya vitu, Wakenya sio wajinga, watajua kwamba hii ni mtego, waingie ndio 2027 akipigiwa tena hapo mbele sasa amalizane na nyinyi kabisa kabisa. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.